TV, jicho la nyumbani.
TV jicho la nyumbani. Yeah, mtangazaji wako hapa ni Bwana Amani Abedi Izramu. Tuna mahojiano hapa na kocha wa Bilombe kwa sababu kuna mechi kubwa kesho ambayo itatimua vumbi upande wa zone ya 14 kule ambako watakutana Bilombe pamoja na Miracle. Yes, ningetaka nijue maandalizi ya mechi ya kesho bwana kocha. Unaweza ukatuambia nini kuhusu maandalizi yenu, najiandaaje kuhusu mechi ya kesho?
Kwanza nashukuru sana na hivyo hivyo kwa swali lako nimelisikia na nitalijibu ifuatavyo. Kweli siku ya kesho kuna mechi kubwa kati ya GH Bilombe na Miracle. Timu ya Miracle sio timu ndogo, ni timu kubwa. Hivyo hivyo timu ya GH ni timu kubwa. Maandalizi yapo na tumeshayafanya kwa muda mrefu na hivi ndio tunaenda ukingoni. Kwa kifupi ni kusema kwamba maandalizi ni mazuri.
Na Miracle sio timu ndogo kama ulivyoongea kocha. Miracle ni timu kubwa, na pia kufuatana na ukubwa wa Miracle najua watakuwa wamejiandaa vizuri sana. Mimi naamini sana itakuwa mechi ngumu sana. Kwa agizo la wachukulia Miracle upande wenu, na yani mchezaji gani ambao unaona atakuwa tishio sana upande wa wapinzani?
Kwa kweli maandalizi yao hatujaifuatilia zaidi sana. Maandalizi ambayo tunafuatilia ni maandalizi yetu. Sisi tumejiandaa vya kutosha na tunategemea kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri ambao utafurahisha mashabiki wetu na ambao utasisimua kambi ya Nyarugusu, maana watu wengi wanasubiria huo mchezo wa kesho. Ni mchezo wa kesho ambao utakaokuwa mchezo mzuri zaidi na tutegemee kitu kizuri kutoka kwa timu ya GH Bilombe.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Bilombe. Ya, mashabiki wa Bilombe, mnasemaje kuhusu mechi ya kesho? Mnaonaje amsha amsha za kesho zitakuwaje?
Labda nishukuru kwanza ndugu mtangazaji kwa kunioji. Niseme kwamba mechi ya kesho ni mechi ambayo ni mechi ya kawaida sana, maana ni lazima ushindi tuwe nao hivyo hivyo. Labda niambie mashabiki wa timu zingine kwamba yasiwe mazoea kwa kwamba Miracle sijui kwamba anamuweza Bilombe kila mchezo, kila wakikutana Miracle anamfunga Bilombe. Niseme kwamba hiyo yasiwe mazoea kwao, maana tutakachokifanya siku hiyo ya kesho itakuwa kama vile tutapindua meza na kila mtu atashangaa na kila mtu atatuamini kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo ushindi ni lazima tu.
Sawa sawa kaka, tunashukuru sana kwa muda wako, asante sana. Ya, kama gisi mlivyomsikia kocha wa Bilombe, na sasa hivi tuko na kocha wa Miracle hapa. Ya, na pia tunataka kumsikia anasemaje au anajiandaaje kuhusu mechi za kesho. Wana kocha kwa majina naitwa Amani Abedi Izramu, ni mtangazaji wa ABEDI TV Jicho la Nyumbani. Ya, tunataka kujua maandalizi yenu nyinyi kama Miracle, mnajiandaaje kuhusu mechi ya kesho?
Ya, kwa majina naitwa Nionzima Aniseti. Mimi ni kocha wa timu ya Miracle. Ya, kiufupi sisi tumejiandaa ipaswavyo, maana Bilombe ina rekodi ya kutufunga mechi mbili na sisi tuna rekodi ya kuwafunga mechi mbili. Kwa hiyo hii ni kama fainali. Sisi tumejiandaa kama kawaida, hatuwezi kutetemeka, lazima tuonyeshe uwezo wetu. Hii misimu miwili iliyopita tumewafunga na ni lazima na siku ya kesho lazima tuonyeshe uwezo wetu.
Sawa sawa bwana kocha, mimi napenda sana hiyo, nina uhakika ya kila kitu itakuwa fresh kwa sababu niwanyoosha hapa juzi juzi ya, na pia tunasubiria hiyo kesho tuone itakuwaje, kwa sababu sasa hivi mnakuwa mahasimu wao kabisa. Unajua mtu unafunga timu kama Bilombe hapa kambini unakuwa uko vizuri ya, kwa hiyo na uhakika kesho itakuwa ni mechi ngumu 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 kweli ya, kwa hiyo kesho ni kivumbi na jasho, sijui Unaonaje wachezaji wako, nani ambao unaona ni mkali sana ambaye atakuwa mwiba wa kuua timu pinzani?
Ya kiufupi naweza kusema wachezaji wapo tu na waamini wote kali maforward wote wako vizuri, watafanya vizuri.
Sawa sawa bwana kocha, tunasubiria hiyo kesho, tunasubiria mechi kwa hamu sana. Ungana nasi ABEDI TV, tupo kwa sababu kutangazia hiyo mechi, tuko pamoja sana. Karibu tena bwana kocha.
Asante sana.
Sawa, hapa tukiwa na shabiki sugu au ndo mashabiki wa Miracle. Bwana kaka, karibu sana ABEDI TV. Ya sijui unaweza kutuambia nini kuhusu mechi ya kesho kaka?
Asante sana, mimi ni mshabiki naitwa Semerera kambi nzima. Mimi ndio mshabiki wa Miracle. Mechi ya kesho ni lazima nitaenda na muziki. Vile vile nipoenda kwenye fainali nitakuwa na muziki vile vile, nitaanza na pikipiki yangu na uwanjani. Lazima kesho tuoneshe kama Miracle tuna nguvu. Asante sana.
Sawa sawa, kama nilivyomsikia mshabiki mkubwa huyu wa Miracle, kesho itatimua vumbi, itakuwa ni hatari sana. Karibuni sana, tusubirie mechi ya kesho.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.